Naam, hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwa kuendelea kuchagua Sam Media Online TV, kwani sisi ni watu wa muhimu sana kwako. Tunakusanyia habari za kimichezo zilizojiri na zinazotaraji kujiri kutoka katika pande zote za nchi ya Tanzania na kujuza ewe mfuatiliaji wa Sam Media ili upate kuenjoy. Naamini kusitu kabla hujafanya chochote uweze kubonyeza alama kengele hapo juu, yani uweze kusubscribe na ili tuweze kwenda sambamba, ili hata siku nyingine uweze kufikiwa na habari zetu kiurahisi kabisa pasipo shida yoyote. Nami sitaki kuchosha wala kupoteza muda wako, lakini habari kubwa ni kupenda siku ya leo ni kuhusiana na maandalizi makubwa ya kikosi cha Young African dhidi ya US Monastir. Tunakumbuka mara ya mwisho Young African walifunga safari yao na kuelekea huko nchini Tunisia kwenda kuikabili timu ya US Monastir, lakini tukaona matokeo yake, Young African akapigwa kipigo cha goli 2, yeye akitoka kwa sufuri pasipo kufunga goli lolote, na hatimaye Yanga akarudi nyumbani kwa majonzi, ni baada ya kupoteza mchezo ugenini huko nchini Tunisia dhidi ya kikosi cha US Monastir. Lakini Young African imezidi kuwa bora sana, kupambana kwelikweli angalau iweze kupata alama nzuri. Lakini mpaka sasa kikosi cha Young African kimejiandaa kwelikweli kuweza kuikabili timu ya US Monastir, kwa sababu wao watakuja na watacheza hapo katika uwanja wa Benjamin Mkapa ifikapo tarehe 19 siku ya Jumapili. Kocha Nabi anakiamini sana kikosi chake cha Young African na amekipanga vizuri kwelikweli. Amesema mashabiki wengi wa Young African wajitokeze kwa wingi siku ya Jumapili waweze kushuhudia magoli mengi yatakayopigwa kama mvua, yani Waarabu watapotezana kwelikweli, kwa sababu siku hiyo ushindi utaenda kwa Young African, maana wamejipanga vizuri kwelikweli kuweza kuikabili timu ya US Monastir, kwa sababu Young African ni kikosi kizuri kwelikweli. Lakini ni baada tena kumpoteza mchezaji bora kabisa ambaye amekuwa muda mrefu hajaonekana katika mchezo wa Young African ni Bernard Morrison, ni baada ya kupata matatizo kidogo ya kiafya, lakini sasa amerejea katika kikosi cha Young African kuendelea kuitumikia Young African. Ni kwa sababu alikuwa anaumwa, lakini mpaka sasa ameshakwisha kupona na yuko vizuri kabisa. Siku hiyo katika mchezo huo utakaochezeka hapo katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Bernard Morrison naye atakuwepo, mzee wa kupiga chenga, mzee ambaye anaweza kuchezesha faulu hata dakika ya 5 na ukashangaa na ukapewa kadi, lakini huyu atakuwepo kwa sababu yeye ni mzee wa kupiga chenga na yuko vizuri sana kwenye kuleta magoli, yani ana assist nzuri sana, anaweza kusababisha magoli mengi yakaweza kufungwa. Kwa hiyo Bernard Morrison siku hiyo tutakuwepo naye katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini sio hivyo tu, kama tunavyojua kwamba Young African ni timu kubwa sana na ina wachezaji wazuri sana na wenye uwezo mkubwa. Siku hiyo mzee wa kufungua Aziz Ki atakuwepo, mzee wa kufungua ataweza kuwafungua Waarabu. Lakini bila kusahau tena mzee wa kutetema Fiston Kalala Mayele, siku hiyo naye atakuwepo. Katika kikosi cha Young African hakuna mtu mwenye emergency hata mmoja, bali wachezaji wote wa Young African siku hiyo watakuwepo. Kwa hiyo kitaumana kweli kweli. Lakini mzee wa mispidi kabisa Jesus Kapeli Morocco, mzee wa mispidi, mzee wa kufunga magoli ambaye mpaka sasa amezidi kuwa bora sana tofauti na zamani, naye siku hiyo atakuwepo ili aweze kuwashikisha adabu Waarabu, aweze kuwafunga. Kwa hiyo siku hiyo kitaumana kweli kweli. Lakini Kennedy Musonda, yani wote wachezaji wa Young African karibia wote watakuwepo katika siku hiyo. Kwa hiyo kocha Nabi amewaomba sana mashabiki wa Young African siku hiyo wajitokeze sana kwa wingi katika uwanja wa Benjamin Mkapa, waende kushuhudia magoli mengi yatakayopigwa kama mvua. Waarabu mpaka watachanganyikiwa na watapotezana, kwa sababu kikosi cha Young African kiko vizuri na timu yake imepangwa vizuri, kocha Nabi amepangilia vizuri kweli kweli. Kwa hiyo siku hiyo kitaumana kweli kweli, Waarabu kazi wanayo. Wamewafunga Young African magoli mawili, wao wakarudi kwa sufuri, lakini sasa Young African wamejipanga kweli kweli kuweza kuwafunga magoli mengi. Mpaka sasa anayeongoza katika kombe la shirikisho la mabingwa African, anayeongoza kabisa kuwa na pointi nyingi ni US Monastir ambaye mpaka sasa ana pointi 10, lakini chini kabisa anashika nafasi ya pili ni Young African ambaye mpaka sasa ana pointi 7, na hii ni baada ya kutoka sare na Real Bamako huko nchini kwao, lakini Young African wakamfunga hapa nyumbani kwetu kwa Mkapa, wakamfunga goli 2 yeye akitoka kwa sufuri. Mpaka sasa Young African ana pointi 7, kwa hiyo yeye yupo katika nafasi ya pili. Lakini nafasi ya tatu anasimama TP Mazembe ambaye yeye mpaka sasa ana pointi 4. Huyu ndo ana nafasi, yupo katika nafasi ya tatu. Lakini nafasi ya nne kabisa anashika mkia ni Real Bamako, yeye ndo ameshika mkia. Lakini Young African ni kikosi kizuri kweli kweli, wako vizuri, pointi hizo kuwa nafasi ya pili sio masiara, wako vizuri kweli kweli na wamepambana. Kocha Nabi ubora wake wanamuita profesa, na ni kweli ubora wake unaonekana, yani profesa, na kweli uprofesa wake unaonekana kwa sababu anakipangilia kikosi chake vizuri na kinapata ushindi. Lakini ngoja mimi nisongee sana, lakini tukutane siku hiyo ifikapo Jumapili tuweze kuona nani mshindi.
Kwa sababu anayefanya vizuri ndiye anayepata ushindi, na kwenye mchezo ukifanya makosa unaadhibiwa. Mimi sitaki kuongea sana, lakini kusi tu endelea kusubscribe, kulike na kucomment na kushare sehemu mbalimbali, maana support yako ni muhimu sana kwetu sisi Sam Media, na ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana. Na hii ni Sam Media Online TV.